Karibu mpenzi mtazamaji wa KirkTV, shukran za dhati kwa kuungana nasi. Natumai ya kwamba siku yako imekuendea namna ulivyopanga. Hizi hapa ni taarifa za Mwale wa Kirk. Karibu, lakini kwanza kabisa tupate vipasho kisha tutakujuza kiundani.
Remember, our constitution clearly says Kenya is a multi-party democracy.
Mgawanyiko wa kisiasa eneo la Mlima Kenya wachukua mkondo mpya. Hii leo vinara watatu Kuria, Karua na Kiunjuri wakizindua ushirikiano.
Mimi najua pale kuna hizo mianya ambayo kienda vile tunaziba, mambo inaendelea vizuri.
Kinara wa ODM Raila Odinga aanza safari yake ya kuukwea Mlima Kenya hii leo akikutana na wafanyabiashara kutoka eneo hilo.
Hatujui tunabeba kina nani, na ile njia tumeonelea mzuri ni ya kupewa hii chanjo.
Sasa madereva na wasaidizi wao waanza kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 siku chache tu baada ya magari kuanza kujaza hadi pomoni. Karibu mpenzi mtazamaji, huu ni Mwale wa Kirk. Jina langu ni Aidah Munzatsi, kwa lugha ya ishara ni Edith Koros. Andamana nasi hadi tamati. Mgawanyiko wa kisiasa eneo la Mlima umechukua mkondo mpya hii leo. Vinara watatu Moses Kuria, kinara wa NARC Kenya Martha Karua na aliyekuwa waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri wakizindua ushirikiano wao kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Watatu hao wametangaza kuunganisha eneo la Mlima Kenya. Haya yanajiri wakati ambapo vuta ni kuvute inashuhudiwa kuhusu ni nani atakayepeperusha bendera ya eneo hilo kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao. Chris Sambu anatufungulia jamvi la Mwale wa Kirk na taarifa hiyo.
Katika kile ambacho sasa kinaonekana kuwa mwamko mpya kwa siasa za mwaka 2022 katika eneo la Mlima Kenya, vinara Martha Karua wa chama cha NARC Kenya, Mwangi Kiunjuri wa chama cha TSP na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria wametangaza ushirikiano wa pamoja katika kupeperusha hazma ya eneo hilo katika uchaguzi mkuu mwaka ujao. Katika kauli yao ya pamoja, watatu hao wametangaza uwezekano wa kubuniwa kwa muungano wa pamoja na vyama vyao vitatu.
In 3 months, you see us culminating to Limuru 3. There are people who will fall in, others will not agree. But it is we have faith that we shall convince others, because this is a journey that we must work together.
We talked about unity of purpose, irrespective of political affiliation. So we recognize that not everybody coming to this forum or the people we shall reach out may be of the same political persuasion, but there are issues of common interest which we all subscribe to.
Moses Kuria na Mwangi Kiunjuri wamekuwa wakiunga hazma ya naibu wa rais William Ruto kuwania urais mwaka ujao, ila wakidinda kujiunga na chama cha UDA na kudai kuwa badala yake wanatoa msukumo wa muungano.
What we are telling you today and what we are telling Kenyans is that we have a forum, a caucus that we have come up with that is going to articulate issues. And Martha was very clear, issues national and issues regional.
Along the way, we had differences of opinion and approach with the founders of the party. And I'm not one of those people who have to stick somewhere and start fighting so there is 2 and 4. No, you move on.
Hatua ya kuungana kwa watatu hao ikitikisa kambi ya naibu wa rais William Ruto kuhusu uungwaji mkono eneo la Mlima Kenya. Kauli ya watatu hao ikiashiria bayana kuwa yeyote atakayetaka uungwaji mkono sharti akubali muungano na vyama vyao.
It is not whether we are hesitating to join any other political dispensation or we are adamant. The decision is made that TSP will be there in 2009. And this formation is a formation of like-minded parties. And it is clear again that we are going to approach other members.
So our coming together does not mean dissolution of our parties. It just means being able to work together on issues of common interest. Our parties must survive.
Mgawanyiko katika eneo la Mlima Kenya umekuwa taswira ya siasa za mwaka 2022, walio kambi ya Rais Uhuru Kenyatta wakivuta upande tofauti kinyume na wenzao Wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto. Mwangi Kiunjuri wa chama cha TSP, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria wameshikilia kuwa hawaviasi vyama vyao na kujiunga na chama kipya cha UDA, chama anachounga mkono naibu wa rais William Ruto. Hilo likionekana kama ukaidi wa kisiasa kwa viongozi wa Mlima Kenya walio ndani ya kambi ya naibu wa rais William Ruto.
What we are saying is that we are coming up with a forum, and we are not ashamed of that, a Mount Kenya forum, political party forum, that will speak issues Mount Kenya.
Wiki jana naibu wa rais William Ruto alifanya mkutano na viongozi walio upande wa UDA ambapo Moses Kuria hakuhudhuria na kupuliza tarumbeta ya tofauti zilizoko. Licha ya kukanusha kukwepa mkutano huo awali, Kuria akishikilia kuwa yeye yupo kwenye chama cha UDA.
The meeting that was happening in Karen, that was clearly a meeting of the United Democratic Alliance, for which I was not invited, because clearly I'm a member of, or I'm affiliated with Chama cha Kazi.
Huku joto la siasa za mwaka 2022 zikizidi kupanda kila kuchao, miundo ya kisiasa ingali inabuniwa kupeperusha hazma ya kisiasa, kila mwaniaji wa urais akivuta upande wake katika kutoa uungwaji mkono eneo la Mlima Kenya. Hata hivyo, viongozi wa eneo hilo wanashikilia kuwa lazima anayetaka kuungwa mkono ajadiliane na vyama vyao. Chris Sambu, Mwale wa Kirk.
Naam, tunasalia tu katika siasa za Mlima Kenya na kinara wa ODM Raila Odinga ameendeleza mikutano yake na viongozi kutoka Mlima Kenya, leo hii akikutana na wafanyabiashara kutoka kaunti ya Kiambu. Katika mkutano huo ulioandaliwa eneo la Tigoni, Raila aliandamana na gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua na mwanasiasa Peter Kenneth. Taarifa hiyo tunaipata kwa kina naye Vincent Kerosi.
Groups, women, youth.
Majuma mawili tu baada ya kufanya mkutano na wasanii wa mziki katika kaunti ya Murang'a, Raila Odinga leo hii tena amekuwa mlimani, safari hii akikutana na wawakilishi wa muungano wa wafanyabiashara kutoka kaunti ya Kiambu.
Still with the former PM.
Ziara hiyo iliyofanyika katika boma la marehemu Nginyo Kariuki eneo la Tigoni, Raila aliendeleza semi zake za hivi karibuni za kutetea haki za wafanyabiashara wa nyumbani, hasa wazalishaji wa ndani kwa ndani.
You start from the lower level there. Tunasema uchumi mashinani. You start from the down there. Put more resources down there. Create proper structures for monitoring what's happening, and then give more opportunity to the people down there, the youth, the women down there. This is what countries like China have done. They come in the country to put their capital there and to make profit. And once they made that profit, they repatriate it back to their own countries to pay dividends to their shareholders. But a local investor plows back the surplus into the market. And therefore, you have got the multiplying effect of capital.
Walioandamana naye akiwemo gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua, gavana wa Kisii James Ongwae, mwanasiasa wa Mlimani Peter Kenneth miongoni mwa wengine, walimsifia Raila na kumpigia debe kama kiongozi mwenye uwezo wa kuliunganisha taifa, hasa kufuatia salamu za maridhiano na Rais Uhuru Kenyatta maarufu kama handshake.
Lakini kuna wengine pia wana uongozi, wana track record ya kujenga nchi, wana track record ya kufanya kazi ya kuweza kuinua wananchi. Na hiyo ndio tunataka katika nchi yetu ya Kenya.
And I've seen a lot of people who are coming out chest thumping themselves, and I think it's time we analyzed a few of these. First of all, I want to thank our chief guest because he has all along fought for this country.
That we are neighbors with his community. We have lived peacefully since we started living together. I don't think you have ever heard of any particular day that Kisiis and so on are fighting with the Luos.
Hata hivyo, bezo za hapa na pale zilimwelekea naibu rais William Ruto kufuatia uhusiano wake na Rais Uhuru Kenyatta kuonekana kuporomoka.
Uhuru's partner has been in an election mood for the last 9 years. He has been campaigning for the last 9 years. Na hii mambo yote ambayo anasema yeye ndiye anakaa katika cabinet.
Yeye ndiye yuko kwa National Security Council ikiwa kuna matatizo. Raila is never an invitee to those bodies or institutions.
Huenda huu hautakuwa mkutano wa mwisho wake Raila katika eneo la Mlima Kenya, gurudumu la siasa za mwaka ujao linapozidi kubingirika, ikitiliwa maanani kwamba amekuwa akihusiana kwa ukaribu na Rais Uhuru Kenyatta. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.
Naam, na kwenye masuala ya kisiasa tu ni kwamba naibu wa rais William Ruto amewahimiza wapinzani kuunda chama cha kitaifa cha kisiasa iwapo wana azma ya kuunganisha taifa la Kenya. Kulingana na Ruto, ni kinaya kikuu kwa viongozi kuzungumzia kuwaleta Wakenya pamoja kupitia miungano ya kikabila. Ruto alikuwa akizungumza katika makazi yake rasmi ya Karen alipokutana na viongozi wa mashinani kutoka eneo bunge la Ruiru ili kujadili masuala ya kisiasa.
Hawa watu wanaume wanne watano ya sijui sita wameenda pale ati wanaenda kupanga. Huyo rais ambaye wamemtembelea hawajawahi kumpigia kura hata siku moja, hawajawahi kumtafutia kura hata siku moja, hawajaenda pale kumsaidia atimize ile ajenda alikuwa naye ya Wakenya milioni 45. Wameenda pale ajenda ya kibinafsi ya kugawana vyeo na mamlaka, ati wapigane na sisi, watumie ofisi sisi tumemsaidia rais apate, ili wapige sisi tuliomfanyia campaign na kumchagua yule rais. Kwani wanaona hakuna Mungu mbinguni? Si hawa watu tutawaachia Mungu? Ama si tunawaachia Mungu? Mungu atadili na hawa, kwa sababu it cannot be our competitors and our good friends from NASA, they abandoned the opposition, invaded our government, destroyed our party, torpedoed and sabotaged the Big Four plan that was to benefit ordinary people, ordinary farmers, and people to be able to pay their health expenses through universal health coverage.
Huku kukiwa kumesalia na mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, wanasiasa mbalimbali wanazidi kujipigia debe na kugusia masuala tofauti ya umuhimu wa kitaifa. Kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ni mmoja wa wanasiasa hao ambao wanaazimia kuingia Ikulu. Hapo jana Musalia alihudhuria mazishi ya meja mstaafu Balozi George Agoi katika kaunti ya Kakamega. Aliangazia masuala kadhaa yanayoendelea humu nchini huku akitoa kauli yake. Tupate taarifa hiyo kwa kina naye Cornelius Omuse.
Hata ya IEBC irekebishwe, kwa sababu hata ile orodha gazette notice IEBC imetoa, na tunataka bunge iingilie mambo hii.
Musalia aliyehutubia halaiki ya watu katika magharibi ya Kenya baada ya kufanya mkutano na Rais Uhuru Kenyatta huko Mombasa, amekashifu vikali hatua ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini ya kukadiria viwango vya fedha ya kampeni ya viti mbalimbali. Musalia anakiri kwamba ingawa pesa ni muhimu maishani, kamwe haifai kutumika kama mizani ya kubaini ubora wa viongozi.
Ukitaka kuwa MCA, pesa fulani. Ukitaka kuwa woman rep, pesa fulani. Jameni, if you read that gazette notice, it's like IEBC is telling Kenyans that if you don't have money, you cannot be elected.
Kuhusu mkutano uliofanyika katika ikulu ya Mombasa ambayo kinara huyo wa ANC alihudhuria, kile kilichojadiliwa ni umoja wa taifa bali sio siasa, kulingana na Musalia.
The unity of purpose for the people of Kenya. Hayo ndio tuliyazungumzia. This was discussion on the state of the nation na tukamaliza na hayo.
Halmashauri ya ushuru nchini KRA kwa mara nyingine haikuepuka shoka ya Musalia pale aliposema kwamba haizingatii umuhimu wa kutoza wafanyabiashara ushuru kwa njia inayofaa.
Gharama ya maisha inatatiza kila mtu, na KRA inangoja pale nje na rungu. Ukipata tu kidogo wanaitisha, ukipata kidogo wanaitisha.
Wakati huo huo, seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala kwa upande wake amemhimiza Musalia kutomwachia yeyote nafasi ya kuwania kiti cha urais mwaka ujao.
Lakini party leader, ningependa kukuambia leo hapa ya kwamba ukienda kwa hizo mikutano, it is not about Musalia Mudavadi. You are carrying the responsibility of your people hapa nyuma. Sasa usifike pale useme unaachia mtu, ujue it is not your decision.
Chama cha ANC kinachoongozwa na Musalia Mudavadi kwa sasa ni mshiriki wa muungano wa kisiasa One Kenya Alliance, na viongozi wake wakiwemo wabunge Ayub Savula na seneta Cleophas Malala wamekuwa wakiapa kwamba Musalia lazima awanie kiti cha urais ifikapo mwaka ujao. Cornelius Omuse, Mwale wa Kirk.
Naam, shukran mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea muda usiokuwa mrefu na awamu ya pili ya Mwale wa Kirk.
PCEA Shalom Model Academy is a faith-based day school which is anchored on Christian principles. Currently, our classes are running from playgroup PP1 up to class 6. From July this year, we shall have class 7, and next year, May, we shall have our first candidate class. We nurture a holistic child that is physically, socially, emotionally, and spiritually. Our school has the best facilities to be able to implement the competency-based curriculum and the 844 system of education.
We offer education that provides opportunities for the learner to develop to the full potential. We promote acquisition of values geared toward developing a self-discipline and ethical citizens. We provide inclusive and equitable access to quality and differentiated education, including learners with special and educational needs and disabilities.
We train kids in games such as volleyball, football, netball, geomax, and many more. We also train kids in clubs such as French Club, Scouts Club, Music Club, and Drama Club.
Our pupils within Kabete, Kikuyu, and its environs are facilitated with school transport that is well coordinated by our very able team. Our interviews are ongoing for all classes at an affordable fee. We are giving a good offer on fee payment for those ones joining class 7 this July.
We are very proud to be affiliated to PCEA Shalom Model Academy, Zambezi.
We welcome your feedback on our programming. For questions or comments, kindly get in touch with us on email info@kirktv.org, SMS us or call us on 0794 588 054.
Shukran kwa kusalia nasi mpenzi mtazamaji. Hii ni awamu ya pili ya Mwale wa Kirk. Na Rais Uhuru Kenyatta ameliongoza taifa kumwomboleza aliyekuwa mwakilishi wa kina mama kaunti ya Kwale Zainab Chidzuga aliyeaga dunia mchana wa leo. Kulingana na taarifa, Chidzuga amefariki kufuatia makali ya ugonjwa wa COVID-19. Vincent Kerosi anatuarifu Chidzuga alikuwa mtu wa aina gani pamoja na wale waliomwomboleza.
Zainab Chidzuga aliingia kwenye mwanga wa taifa mnamo mwaka 2013 alipochaguliwa kwa mwakilishi wanawake wa kwanza kabisa kaunti ya Kwale kupitia chama cha ODM. Hata hivyo, Chidzuga alikosa kuchaguliwa kwa muhula wa pili alipowania kupitia chama cha Jubilee baada ya kugura chama cha ODM kilichokuwa ndani ya muungano wa CORD kabla ya mwaka 2017.
Tunaelekea pale ambapo pana matunda. Your Excellency, watu wa Pwani tunajiandaa. Ile meza ambayo itakuwa inakaliwa 2017, mkigawanya keki, wa Pwani watakuwa hapo pia nao tugawanye.
Kulingana na taarifa, mwenda zake amefariki baada ya kuzidiwa na makali ya virusi vya korona na amekuwa akipokea matibabu kwa majuma kadha sasa katika hospitali moja mjini Nairobi. Miongoni mwa waliomwomboleza ni Rais Uhuru Kenyatta aliyemtaja Chidzuga kuwa mwanamke aliyewakuza wenzake na kupigania haki za vizazi. Kwa upande mwingine, naibu rais William Ruto ameomboleza kwa kusema kuwa ni majonzi kuwa taifa limempoteza kiongozi mwenye maono na motisha wa maendeleo, huku kinara wa ODM Raila Odinga akiitakia familia mwenda zake faraja nyakati hizi za majonzi. Kabla ya kuingia kwenye siasa, Chidzuga alihudumu kwenye wadhifa wa wenyekiti wa maendeleo ya wanawake miaka ya 90. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.
Na taarifa yake Vincent Kerosi sasa inatupeleka hadi kaunti ya Turkana ambapo chama cha husika katika biashara za bidhaa za mafuta katika kaunti ya Turkana TFPA wametishia kususia kutoa huduma za uuzaji mafuta kutokana na bei ghali ya bidhaa hiyo. Kufikia sasa takriban vituo 40 vya petroli vimefungwa na vituo hivyo ni katika maeneo ya Lokichogio, Lokichar, Lodwar na Kainuk katika kaunti ya Turkana. Umbali wa kaunti ya Turkana kutoka kwa bandari ya Mombasa inasemekana kuwa chanzo kikuu cha bei ya bidhaa za mafuta katika kaunti hiyo kuwa ghali.
Bei ya kusafirisha mafuta haya kutoka Mombasa hadi Turkana ndio inaleta tofauti ya bei kutoka Turkana, Nairobi, Mombasa na pande zote za Kenya.
Ukiona kama bei wanatupatia hapa hivi sasa Turkana, wanasema mafuta, kwa mfano mafuta ya petroli unapata inauzwa shilingi 131.
Wakazi wa Turkana na wanaosafiri kutoka kaunti hiyo wakihangaika kupata mafuta baada ya vituo nyingi vya mafuta kufungwa.
Have to stop. We have stopped buying fuel because whenever we buy fuel, we run loss. You deduct the operation cost, you sometimes go negative.
Because if we don't resolve these challenges, there are chances most of them will be out of business because of those factors that are not favorable.
Wakati bei ya mafuta katika kaunti kama vile Nairobi, Nakuru, Kisumu miongoni mwa nyingine huwa chini kiasi, bei ya bidhaa hiyo Turkana huwa juu kupita kiasi, walio katika biashara hiyo wakizidi kupata hasara.
For instance, in Lodwar we have like a 15 petrol station. From 2020 to date, close to 6 petrol station has closed.
Wale ambao wameandikwa wafanyikazi, na kwa kwamba kama ulikuwa unafanya na wafanyikazi wawili ama watano, inabidi uwapunguze ndio usustain, ambapo pia hiyo inaua uchumi.
Mamlaka ya kudhibiti kawi hapa nchini EPRA inazidi kunyoshewa kidole cha lawama kwa kutozingatia bei ya usafiri, usalama na kuangazia bei ya bidhaa hiyo katika kaunti hiyo na vile vile uwezekano wa mafuta kuyeyuka ikizingatiwa joto kali maeneo hayo.
Tunapokea challenge mingi sana ya kuhakikisha mafuta imefika huku. Ukienda kuona hiyo margin ya profit yenye EPRA imetupatia ya shilingi 4, wakati mafuta inafika hapa unapata ni kama imepotea yote. Pia unapata serikali naye kwa hiyo shilingi 4 yenye tumepatiwa margin ya faida, serikali naye imeimpose taxes zake kaa zote.
Kinea kikubwa kikiwa tayari, chembechembe za mafuta zilipatikana Turkana huku wakazi wakizidi kuhangaika. Na kuhusiana na chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, wahudumu katika usafiri wa umma ni miongoni mwa wale wanaotakikana kupata chanjo hiyo. Haya yanajiri siku chache tu baada ya serikali kuregesha sheria ya kujaza gari za usafiri wa umma hadi pomoni. Katika kaunti ya Machakos, zaidi ya madereva 400 wanaotoa huduma katika kaunti za eneo la Mashariki hadi ile ya Nairobi wamepokea chanjo hiyo na kuwashauri madereva wenza pamoja na wasaidizi wao Fuata mkondo sawia.
Pole. Kwako ni kutoka.
Mimi mwenyewe nimedungwa na tumeonelea ni vizuri kwa sababu venye tumepewa ruhusa ya kubeba full capacity, hatujui tunabeba kina nani, na ile njia tumeonelea mzuri ni ya kupewa hii chanjo na ndio tupate kujizuia ama kujilinda tusiambukizwe na huu ugonjwa.
Kwa sababu sisi tunatembea na watu wengi, kulingana na venye tunatembea hatujui watu wametoka sehemu gani, sehemu mbalimbali. Nikasema hata mimi navaa nidungwe sindano. Na nimedungwa, kadi yangu ndio hii hapa. Sasa hata nikitembea sitakuwa na wasiwasi. Na ninahimiza watu wengine wenye wako hapa wakuje wadungwe hii sindano. Hii sindano hailipishwi.
Hapa tuko na madereva zaidi ya 400. Sasa wote wale leo watu wamepata huduma ni kama 400 na kitu. Sasa tunaomba wale wengine bado hawajapata huduma wakuje wapate hiyo huduma, sababu tunafanya kazi na abiria na magari yetu imefunguliwa kazi, tunabeba watu kutosha, wale walikuwa wanapatikana watu 46. Kwa hivyo sisi tunaomba madereva wale wamepaki wakuja wapigwe hiyo sindano na makondakta wapigwe sindano.
Na mtazamaji, kutoka kaunti ya Machakos ndipo tunakamilisha taarifa hizi za Mwale wa Kirk. Maulana akiridhia, tutakutana tena Alhamisi ijayo. Nimekuwa wako Aidah Munzatsi, kwa lugha ya ishara amekuwa ni Edith Koros. Endelea kutazama Kirk TV. Cornelius Omuse anakujia saa 2 kamili na kipindi cha Power Break. Na kutakia usiku mwema.